Gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Hiyo ndiyo sera ama slogan ambayo wanakwenda nayo wananchi, wanakwambia gusa achia twende kwao bwana. Wananchi kutoka pale Jangwani wameweza kufufua matumaini ya kuvuka katika kundi lao katika michezo ya klabu bingwa Afrika, ikiwa hii leo wameweza kupata ushindi mzuri wa 3-1 dhidi ya TP Mazembe, ambapo Clement Mzize ameweza kuingia kambani mara mbili, lakini pia Aziz Ki bana, ulikuwa ni mchezo mzuri sana ambapo Yanga bwana alianza kwa kufungwa dakika ya 16 kama sikosei. Yanga alianza kwa kupigwa goli, lakini akaja kufanya comeback ya maana kabisa. Mzize akaingia kambani, lakini pia akaja Aziz Ki akaingia kambani, then Mzize akaingia kambani tena na wananchi kuibuka na ushindi mnono sana bwana. Wengi waliweza kubeza kwa sababu wananchi wale leo kutolewa, lakini bwana matumaini yamefufuka ya kufuzu katika kundi lao bwana, bado wana nafasi endapo na michezo mingine wataenda kufanya vizuri hivyo. Kumbuke Yanga hivi sasa kwenye msimamo anashika nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu kwenye kundi lake akiwa na pointi 4, huku nafasi ya kwanza akichukua Al Hilal dhidi ya kocha wao Ibenge ambao wana pointi 9 katika michezo yao mitatu waliocheza. Lakini pia USM Alger wanashika nafasi ya pili wenyewe wakiwa na pointi 4 katika michezo mitatu, lakini Yanga naye pia anashika nafasi ya tatu akiwa na pointi 4 michezo minne, naye Mazembe akiwa na pointi 1 katika michezo hiyo hapo minne aliyocheza. Je, wewe maoni yako kama mdau wa soka niambie, unamwona Yanga wapi? Lakini pia bwana, Yanga wameweza kukabidhiwa kiasi cha fedha ambacho waliahidiwa, lakini pia bila kusahau goli la mama limeweza kupatikana hii leo bwana. Gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Pira la Kijerumani, pira fulani hivi amazing ambalo wameweza kupiga wananchi. Wananchi wanajipiga kifua wanakwambia gusa achia twende kwao. Lakini siku ya kesho pia tutakwenda kushuhudia mchezo kati ya Simba dhidi ya CF Fashion ambao utapigwa kule Tunisia. Ikumbuke Simba kwenye mchezo nyumbani aliweza kushinda dhidi ya goli 2 na goli lilifungwa dakika za jioni kabisa na Kibu Denis Kip Denga mkandaji. Je, vipi kwa siku ya kesho? Japokuwa katika mchezo huu watu walijaji kwamba wao dakika zilisha nini, lakini Simba aliweza kuibuka mshindi kwa namna hiyo hapo. So tukaweze kutazama mchezo wa kesho, tukaweze kujua bwana mchezo wa kesho unaendaje ama utakuwaje. Mida saa 1 kamili mnyama atakuwa akiwakilisha nchi pale. Dondosha maoni yako hapo, niambie, je, atawakilisha nchi ama atakwenda kufanya vibaya? Kumbuke Simba yeye ana pointi 6 katika michezo mitatu iliyocheza. Simba ameshinda michezo miwili ya nyumbani dhidi ya Bravos, ushindi wa goli 1, lakini pia dhidi ya CF Action ambapo alipata goli 2-1 na goli zote zikifungwa na Kibu Denis. Lakini pia Simba alipoteza mchezo wao dhidi ya Constantine ambao walipiga kule Algeria bana. So Simba bado naye ana nafasi kubwa sana akishika nafasi ya pili katika kundi akiwa na pointi 6, lakini nafasi ya tatu akiwa na Bravos. Bana Simba bado naye ana nafasi kubwa ya kushinda na ya kuvuka kwenye group. Tuzombe timu za Tanzania, kila la heri Simba, kila la heri Yanga bwana. Gusa achia twende kwao, na ubaya ubwela umeweza kutangazwa huko leo. Leo gusa achia twende kwao, kesho tunakwenda kushuhudia ubaya ubwela. Bwana wananchi, hongera sana. Naitwa Yusuf Mbuke kutoka Mbuke Online TV. Usisahau kuangusha alama yako ya kusubscribe, kulike na comment ili uweze kuwa mwanafamilia na tuweze kushare hizo ideas na vitu ambavyo vinaendelea hasa katika issue za michezo na burudani. Na kuacha na gusa achia twende kwao.